Baada ya hivi karibuni kuenea kwa taarifa kuhusiana na Bernard Morrison kwamba kuna uwezekano mkubwa akaondoka Simba kwa sababu mkataba wake uko ukingoni, huku taarifa nyingine zikivumisha kwamba Morrison anarejea Yanga kwa sababu imeonekana watu wa Yanga ambao hakuondoka vizuri hivi karibuni wakimposti na kumsifia na kuonyesha kwamba hana tatizo na ni mtu mwema, Morrison ni mtu safi, kitu ambacho kilikuwa kinazua mashaka sana kwa watu wengi na kusema kwamba kuna nini kinaendelea kati ya Morrison na Yanga. So leo Simba Sports wametoa taarifa kuhusiana na Bernard Morrison. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imempa mapumziko hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morrison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kusaidia kupata mafanikio kadha wa kadha, ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba kwa kujitoa kwake kupigania klabu yetu. Simba inamtakia kila la heri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Kwa taarifa hii, baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka wanaamini kwamba Morrison na Simba mkataba wao umeishia hapa na hataongezewa mkataba kwa sababu Morrison yuko katika mkataba wake unaelekea ukingoni. So kumpa mapumziko wakati huu ambao mchezaji anamaliza mkataba wake ni kama kusubiriwa mkataba wake umalizike ili aendelee na maisha mengine. Lakini kabla ya hapo kwamba ilidaiwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wana mpango kuachana na Morrison kwa sababu moja tu, sio uwezo wake. Lakini Morrison amekuwa na matatizo binafsi nje ya uwanja na amekuwa akijihusisha na baadhi ya matukio ambayo pengine klabu imekuwa haipendezwi nayo na amewahi kusimamishwa kwa utovu wa nidhamu mara kadhaa. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mrondo, producer wangu ni Edwin TZA.